Wewe nani kwa shemeji? Eh. Sasa yaani kweli kakosa pa kulala mpaka aje kulala kwenye meza. Kweli. Kwa nini wanataka wananifanyia hivi hawa? Sala.
Abena.
Haya, njoo uone. Njoo uone. Hii meza ni ya kulia, meza ya kulalia.
Nakula chakula.
Kwa hiyo umeamua kumwambia mdogo nani mdogo wako sijui kaka yako aje kulala kwenye meza?
Sasa mimi nimeongua na mimi sina akili mpaka nimwambie kaka lala kwenye meza.
Ina maana kule kitanda hajakiona kweli?
Mungu labda ameshinda kulala kitandani.
Sikia. Sala, nitachoka, mnanipa pressure mimi, mnanipa pressure mimi, mnanipa pressure. Mnanipa pressure jamani. Mnataka nife na pressure mke wangu? Alafu hebu niambie ukweli. Niambie ukweli. Hajawahi kuwa na matatizo aina yoyote? Kifafa? Uchizi? Magonjwa haya ya kawaida haya labda kaswende nini na nini?
Hapana.
Sasa mbona anafanya hivi? Alafu natoka nje naingia ndani nasikia jitu na nguruma kama nani kama simba. Bwana wewe amka bwana.
Utakuja muue.
Namuua na nini bwana, atakuja kuniharibia vitu bwana.
Shemeji jamani.
Pole kaka.
Ah! Mambo gani ya kushtuana kama hivi shemeji? Wewe mimi nimetulia hapa, nimejipumzisha.
Ndio kwenye meza shemeji.
Ah.
Kwenye meza.
Ah, samani bwana. Mimi mzee nilikuwa nimetulia hapa naangalia angalia movie. Nikaona kwamba kitanda hichi nisije nikalala hapa, nyie ndo mnalala hapa. Nikaona bwana nitulie hapa nisije nikavunja masharti au ndani.
Kwenye meza baba. Shemeji.
Samani baba. Samani.
Pochi leo tena shemeji haikutoshi.
Ah, usingizi baba, usingizi.
Shemeji wapasua TV, anaivunjia TV jamani.
Kaka, mbona unafanya hivyo, unanifanyia visa?
Wewe. Ongea sijui na kaka yako huyo sijui mdogo wako, ongea naye.
Sawa.
Umume wako mbona kana nongwa?
Si ananongwa. Kitu gani unafanya kaka hiki?
Asa mimi sipumzike jamani.
Kaka wewe unanikwaza bwana. Nini?
Nanyi mmezidi bwana.
Hasa amekasirika, sio kama tutakula leo.